Siku chache zilizopita tumeweza kuona klabu ya Yanga ikimtambulisha kocha kutoka Argentina, Miguel Angel Gamondi. Moja ya kocha ambaye historia yake ni kocha ambaye hakai mara kwa mara kwenye vilabu, yani akikaa mwaka mmoja, akikaa sana miaka miwili kama rekodi ya kocha Nabi, lakini huenda sasa hivi naye akaja Yanga akaweka historia yake kubwa. Sasa kuna mambo kadha wa kadha ambayo ameanza kuyafanya na ameanza kutoa ushauri ndani ya klabu kwamba kitu gani haswa ambacho inabidi kifanyike. Sasa kabla sijakupatia taarifa hii ili uweze kuielewa vizuri kabisa, kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa. Kocha Miguel Angel Gamondi alichokifanya ni kufuatilia kwa umakini timu ya Yanga kupitia video na kuona wachezaji wake. Unaambiwa kwamba alitumia takriban masaa 8 kutazama video tofauti tofauti ambavyo alikuwa anawatazama wachezaji wanacheza vipi na mwalimu aliyepita ana mfumo gani haswa ambao alikuwa anautumia. Kwa hiyo hivyo vyote alikuwa anavitazama. Sasa baada ya kuangalia video hizo, kabla uongozi uliweza kumpa ripoti baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wameomba kuondoka, ambapo mmoja wa wachezaji hao alikuwepo ni Fiston Kalala Mayele. Kocha alipoliona jina hilo tu la Fiston Kalala Mayele, alafu aliporejea kukumbuka zile video ambazo aliweza kuzitazama, akaona umuhimu aliokuwa nao mchezaji huyo. Kwa upande wake akasisitiza na kuwaambia uongozi wafanye juu chini waweze kumbakisha Fiston Kalala Mayele, kwani kuwa na mshambuliaji wa aina ile kwa timu kama ya Yanga ni jambo ambalo linabidi walishukuru, kwani ni mshambuliaji ambaye ni hatari na ni mshambuliaji ambaye anaweza akacheza sehemu yoyote ile. Kocha kasisitiza pia uongozi usiachane na baadhi ya wachezaji ambao wapo kwenye ubora, lakini pia aliweza kushauri kwamba Mamadou Doumbia au Aziz Ki mmojawapo aweze kuuzwa. Kashauri hivyo ili ipatikane fedha ya kuongeza mshahara kwa Fiston Kalala Mayele. Wakati huo pia watu wakitazama wanamwangalia zaidi Mamadou Doumbia, ndio inabidi asepe na sio Aziz Ki. Lakini kutokana na video ambavyo alitazama Gamondi akaona kama hivi Aziz Ki ni mchezaji ambaye ni wa kawaida hivi, hawezi kumsaidia kitu kikubwa zaidi, huenda akawa ameona hivyo na ndio maana aliamua kuwataja wachezaji hao wawili wa kigeni. Lakini pia kocha huyo kasisitiza kuwa kuachwa kwa mmoja wa wachezaji wa kigeni kutokana na timu kutumia gharama kubwa kwa wachezaji hao kuanzia mishahara hadi vibali, na ndio maana ameona kwamba ni lazima mchezaji mwingine wa kigeni asepe ndani ya klabu hiyo ili Fiston Kalala Mayele asalie ndani ya klabu hiyo na apate mshahara mkubwa. Kwa hiyo huo ni ushauri ambao kocha Upara Miguel Gamondi ameweza kutoa ndani ya klabu ya Yanga, lakini amewasisitizia kwamba yeye mbinu zake kubwa kuelekea kwenye msimu ambao unafuata ni uwepo wa Fiston Kalala Mayele, kutokana na namna ambavyo anacheza kuna vitu vikubwa ambavyo anaona kwamba yeye kwa upande wake vitamsaidia katika kutengeneza timu. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo. Miguel Gamondi naye pia ameyatoa ya moyoni. Mambo yapo namna hiyo bwana.